So the children are fighting for sweets, can you imagine? And all the Muslims always there. They just end up eating biryani, biryani, pilau, kila kitu. Here, look at how much they rush and they fight for just mere sweets. To them this is something like gold. Lakini we Gen Zs, Waislamu wenzetu, seriously, we need to think and we need to do something seriously good to please Rasulullah. You cannot be enjoying all the biryanis. Like today's day, me I sacrificed. Sikuja hapo kwa Maulidi ya Mkeni. Shauri, I didn't have transport. And I decided when I calculated that it takes from Matatu, from town till Mkeni, it will cost me 500 shillings one way and 500 to return. I said I would rather buy sweets and give these orphan children. Badala ya mimi kuja paka pale niharibu pesa kwa nauli, nisaidia hao yatima maskini. We have to think seriously. Where are our priorities? Salam, habari. Wewe waitwa nani? Sadiq? Fadau. Fadau, eh, Fadau. You see, he's also Muslim. Wapi wale wenzetu Waislamu? Wako wapi? Wewe chukua huyu, wote Waislamu, si ndio? Sasa naambia hawa wa Gen Z, unaona kuna Gen Z Waislamu hapo pia who are being hosted by Mama Kanan and Pastor Odongo who are Christians. How Mama Kanan, she wakes up at 4 alfajiri, 4 o'clock mwezi wa Ramadhani, anaamka kuwatengezea daku Waislamu wenzetu ili wakule, kisha anawalipia hata pesa za uniform za kanzu na nini na vitabu za madrasa na nauli ya kwenda madrasa. Makristo ndio wanatununulia. Si ni aibu hiyo kubwa kwetu kwa Islamu kwamba we don't even care, we don't even know kwamba hii kitu inaitwa Canaan Children's Home. Nobody knows. Mimi peke yangu, mimi mwenyewe I had to seek refuge here, ndio maana ikakuwa my second home, na mimi na visit every time I get an opportunity. In my own struggles, mimi mwenyewe niko hali ya wabni sabil kutoka 2012, lakini nimejaribu kwa vile nimewezaje. Kisha utaona hata picha yangu hapo. Hapo nilianzisha, nilipewa hiyo jukumu ya kutoa dua wakati wa National Tree Planting Day. Tukaanza kuotesha miti za minazi hapo inaitwa Kilifi, Kilifi Mkwajuni. Tuliotesha miti za minazi. Kila Maulid mimi napiga hotuba, naambia watu Waislamu wenzetu tuoteshe miti kwa niaba ya wale ambayo wameanzisha Maulidi, lakini wapi, hiyo pia mradi imegoma, imekataa kwenda mbele. Al-Ihsan TV naomba usaidizi, Badawi TV pia mkisikiza naomba usaidizi kwenu. Tupeleke hiyo sauti mbele na tufanye hiyo kazi pamoja na miradi mazuri ili tufurahishe mtume wetu. Si faida yetu kupiga matwari peke yake, alafu kisha wale wanaopinga maulidi wote wanatuchekea tu. Shauri sisi hatuendi mbele ya maulidi. Tuamkeni jameni, leo iko maulidi pale, amkeni. Mimi sikufika, nilikuja hapo. Shauri nikasema bora nitumie hiyo nauli ya fare nikasaidia yatima ili wafurahi. Angalia wanakula peremende wanafurahi, unapata dua za yatima. Kwanza tusione kwamba yatima ni watu ambao wamezulumiwa ama ni wanyonge. Hapana, muelewe kwamba tunaabudu Mungu, Mungu ambaye ni adil, adil na mkarimu sana. Sasa kama yeye ni adil na karimu, hawezi wacha yatima kama amepokonya wazazi wao ama amechukua wazazi wao kwake mbele ya haki, mbele ya wakati yao. Mungu anawapatia hawa special malaika, malaika wawili wanawalinda hawa kwa wakati wale wazazi washachukuliwa. Sasa yatima akisikia njaa, ni huyu kazi ya malaika kwenda kumgusa moyo za watu ili watu waende kwa kusaidia na chakula ili yatima asilale njaa. Sasa wewe fikiria hiyo baraka unaweza kupata wakati wewe unaanza kusaidia yatima. Unapata nini? Unakuwa unajenga urafiki. Unajenga urafiki na nani? Unajenga urafiki na yatima pamoja na malaika zake. Sasa je, wewe ukiwa na shida kwa biashara yako, wewe ukiwa shida kwa shule, ukiwa shida na makero yote nyumbani, kama ukianza kuwa na urafiki na yatima na malaika zao, si watakusaidia?
Kupigana hiyo balaa ama ile changamoto unayo nyumbani, eh? Na kuletea wateja kwa biashara yako, kila kitu itafanyika. Sisi tunaabudu Mungu na tunaabudu muuminin. Anasema nini? Wayukimuna ile sura ya Bakara ya kwanza, aya za kwanza inasema nini? Mumin ni nani? Yule anaamini ile kitu hajaona, ghaib, yuminuna bil ghaib. Na ghaib ndio pale ndio wanafanya kazi hawa malaika za yatima. Sasa ni opportunities nzuri sana kama Gen Z wakianza kusaidia yatima, alafu wasisahau kuotesha miti pia. Miti pia mimi nimeongea sana habari yake na ile benefit tunaweza kupata. Shauri hiyo ni hadithi pia ya Mtume. Na wakati unaotesha mti ndio ni time ya ijaba, dua inakubalika for sure. Sasa we ukiotesha miti na unapiga dua yako, mkono yako zimejaa udongo, time hiyo ndio we fikiria yule ambaye anaweka mkono juu kwa dua na mkono yake hata sio safi, ni safi kabisa. Nani Mungu atapeana nani priority kwa dua kukubaliwa? Yule ambaye amemsaidia Mungu kupanua riziki na mkono zake zimejaa udongo, au yule ameweka mkono juu tupu kabisa. Fikiria leo madua ngapi zinaenda kutoka kanisa leo Sunday pale kwa mamaulidi na mamsikiti kila Ijumaa na kila siku. We fikiria, hata angalia miti za minazi zote hizi za wazee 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 ambayo waliotesha, grandfathers ndio wameotesha. Gen Z wapi sisi? Tumeotesha ngapi? Tuko na track record ya ngapi? Tunayo hesabu za ngapi? Wale waanzilishaji wa maulidi wazee wetu ambayo na wanazuoni washaenda mbele za haki walianzisha hizo miradi mizuri. Je, sisi tumefanya nini kwa kutoa shukrani kwa isale sawabu yao ya roho yao kupata utulivu? Je, tumeotesha miti za minazi ngapi? Gen Z. Gen Z mnaulizwa maswali, msikimbie, msibabaike, chukueni kama challenge. Nyinyi mko na hiyo nguvu. Sisi tulikuwa wakati ya Gen Z tulipiga hiyo nguvu tukatumia kwa jambo za kheri. Sasa time hiyo sasa si kupiga matwari peke yake, ni kwenda mbele, kwenda mbele, kuanzisha miradi, umalize miradi. Angalia ile miti imejaa madafu, madafu, bei za madafu ziko shilingi 50 na Lighthouse inafika sijui 80 sijui 100. Hii ni haki kweli? Sisi naishi Mombasa bana, ufuoni bahari na madafu pia hatuwezi ku afford. Itakuwaje hiyo? Umaskini mpaka lini? Tuondoe umaskini, tuoteshe miti kwa niaba za wale mashekhe ambayo walianzisha kila maulidi. Al-Ihsan TV mnajua maulidi ngapi mnakava kutoka Wasini mpaka huko boda ya Tanzania mpaka wapi, mpaka Malindi, Lamu, zaidi ya maulidi karibu na 200, si ndio? Je, hizi maulidi 200 tumekumbuka hata wazee 200 kuotesha miti 200 za minazi kwao? Je, tunapiga dua peke yake kwa Waislamu wenzetu huko wanadhulumiwa Palestina? Je, tumefikiria kwamba hii mti wa minazi inaitwa the tree of life, the tree of life? Na kwa Waislamu tunajua wale ambao wameuliwa pale Gaza wote ni mashuhada. Shuhada hajakufa, ni alive. Je, tumeotesha miti ngapi kwa niaba za shuhada? Hii ndio ni challenge. Hii ni challenge napatia Gen Z. Right? Mimi nimefanya zangu, miti zangu za miti za minazi nimeotesha, naweza kuwaonyesha pia. Kwendeni huko pale inaitwa wapi? Mnarani Club, nimeotesha pale pia moja. Zingine pale Kilifi mkoa Juni tuliotesha. Kisha nimeotesha mikoko zaidi ya 600. Kungu nilianza kuotesha pale to Kenya Forest Mombasa, opposite Red Cross Center. Sasa hizo mimi nishaanzisha kama kiongozi, sipigi hotuba hapo bila kufanya matendo mwenyewe. They say you practice what you preach. Mimi nisha practice hiyo. Je, nyinyi mtachukua hiyo challenge?
Mnifurahishe mimi, hata kama sio kufurahisha mimi, furahisheni wazee wenu, furahisheni walimu zenu, na furahisha ustadhi wenu wa madrasa. Kuchukua hizi hadithi simple tree hadithi za kuotesha miti, hadithi za yatima. Opportunity ni kwenu, mkitumia hiyo nguvu zenu time hiyo, hii ndio mtaulizwa siku ya Kiyama. Mungu atawauliza nyinyi mlitumia hiyo nguvu yenu vipi? Sio kupiga matwari peke yake bana. Sio mi si katai, sipingi maulidi, mi niko kwa kila maulidi. Watu ambao wamenijua, wameniona, wameona naenda na miguu pande gapi, kila pali nafika. Sijapinga chochote, lakini nasema wakati imefika sasa tuchukue hatua ya kwenda mbele. Baada ya maulid nini next? What is the next level? Hii ndio nawapatia mawaidha kwa roho safi na kwa niaba ya team ya watu ambao wana support hiyo center. Hao hata hawana official sponsor, yani ya company, corporate companies. Ni watu tu ambayo binafsi wanakuja kuwasaidia hapo. Je, sisi Waislamu tuchangamke, Gen Z tuchangamke, tukuje tuwasaidie hawa pia. Kwa Waislamu wenzetu pia wako hapo pia, na Wakristo pia wako hapo. Kila maulidi inakwisha kwa ku mention na kusifu Mama Mary, right? Mama Mary, mamake Yesu, Jesus, Prophet Isa wa Islam. Je, sisi tukimaliza kuishi na kusifu Mama Mary, je, tumeenda kufanyia nini kumwonyesha mapenzi yetu? Kama tunapenda Mtume na tunapenda Nabii Isa na mamake, je, kwa nini tusifanye maulidi moja hapo ya Yesu pia? Fikirieni hiyo pia. Asante sana, pole sana kama mtu amesikia vibaya ama uchungu kwa mawaidha yangu. Sitaki kuumiza mtu yoyote. Mimi mwenyewe nimeumia sana maishani. Okay, hiyo mawaidha natoa na roho safi, ili nasikitika yani kwamba naona Gen Z hawana la kufanya. Ndio naambia hiyo, mjipange, mfanye kazi mwema na Mungu atawabariki sote inshallah. Jazakallah khair.